Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango ameweka jiwe la msingi mradi wa ujenzi wa nyumba 3500 za watumishi wa umma zinazojengwa na Wakala wa Majengo TBA katika eneo la Nzuguni jijini Dodoma, huku akitoa maelekezo sita ikiwamo kuchukua hatua kwa wadaiwa sugu walionunua au kupangisha nyumba za taasisi.
Kuhusu wadaiwa sugu walionunua au kupangisha nyumba za taasisi, nadhani kumekuwa na ulegevu kwenye kufuatilia utekelezaji wa mikataba, jambo ambalo linapelekea serikali kupoteza mapato ya kodi. Kwa hiyo kupitia hadhara hii napenda kusisitiza TBA, msimamie mikataba yenu kwa karibu zaidi. Hakikisheni pia mnasimamia na kuweka mifumo rafiki ya kukusanya mapato na kuziba mianya yote ya upotevu wa mapato. Kuweni wakali kidogo, mchukue hatua za kisheria haraka iwezekanavyo kwa wale wote wanaokiuka masharti ya mikataba.
Aidha, amesema serikali imedhamiria kujenga nyumba zaidi za watumishi wa umma ili kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi CCM inayoelekeza zijengwe nyumba 1000 ifikapo mwaka 2025.
Ni uhitaji wa nyumba kwa watumishi wa umma bado ni mkubwa sana. Na kwa hapa Dodoma ni wazi kuwa baada ya serikali kuhamishia shughuli zake katika makao makuu ya nchi, mahitaji ya makazi pia yameongezeka. Na kama mtendaji mkuu wa TBA alivyoeleza, kutokana na utafiti uliofanyika hapa Dodoma pekee kuna uhitaji wa nyumba zaidi ya 2000 kwa ajili ya watumishi wa umma. Na ndiyo sababu serikali imeona ulazima wa kujenga nyumba hizi za makazi ya watumishi wa umma hapa Dodoma, lakini pia tutafanya hivyo katika mikoa mingine ili kukidhi mahitaji.
Naye Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa ametaja chimbuko la ujenzi wa nyumba hizo na kwamba kwa sasa wapo kwenye mchakato wa kufanyia marekebisho kanuni zitakazoruhusu ujenzi kufanyika kwa kushirikiana na sekta binafsi.
Chimbuko la mradi huu ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020, nikirejea ibara ya 55 kifungu H inayoelezea Wakala wa Majengo kuendeleza mradi wa nyumba 10,000 kwa ajili ya viongozi wa serikali na watumishi wa umma kwa ujumla. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeharimia awamu hii ya kwanza ya mradi huu wa ujenzi wa nyumba 150,000 ambao jumla ya shilingi bilioni 14.37 zimetolewa kwa mwaka wa fedha 21/22. Leo hii tunaona thamani ya pesa hizo. Tunashukuru sana TBA kwa kazi mzuri mnayofanya. Aidha, kwa mwaka huu wa fedha 2022/23 Wizara kupitia sekta ya ujenzi imetenga tena shilingi bilioni 5.336 kwa ajili ya kuanza awamu ya pili ya ujenzi wa nyumba 150.
Awali, mtendaji mkuu wa Wakala wa Majengo Tanzania TBA Daudi Kondoro akaeleza utekelezaji wa mradi huo wa ujenzi wa nyumba na kutakuwa na huduma mbalimbali za kijamii pamoja na changamoto wanazokabiliana nazo.
Huu wa awamu ya kwanza ulianza tarehe 25 Oktoba mwaka 2021 na tunategemea ifikapo Disemba mwishoni mwaka huu 2022 tuwe tumekamilisha hizo nyumba zote 150 kwa maana 48 zilizobakia. Mheshimiwa Makamu wa Rais, gharama za utekelezaji wa awamu ya kwanza mradi huu ni kiasi cha fedha za Kitanzania bilioni 14.3. Hadi sasa serikali ya Jamhuri ya Muungano imetoa fedha zote kwa maana 100% kwa ajili ya utekelezaji wa mradi huu. Aidha, kwa mwaka wa fedha 2022/23 serikali imekwisha toa shilingi bilioni 1 kwa ajili ya kuanza utekelezaji wa awamu ya pili wa ujenzi wa nyumba nyingine 150 na maandalizi kama nilivyokwisha sema tumekwisha anza na tunaendelea.
Kutoka jijini Dodoma, Roda Simba, Tanga TV.